Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, binti ambaye anatabiriwa kuja kuwa na kipaji kikubwa sana hasa kwenye upande wa kucheza. Ndo kitu ambacho kwa haraka haraka kinaonekana kwa huyo mtoto wa kike, mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Binti huyo anaonekana anapenda sana kucheza, lakini pia ni kipaji ambacho mimi mwenyewe nakiona kwa haraka haraka kwa sababu kwenye kuimba sijawahi kumuona kama vile anajaribu jaribu kuimba, lakini kwenye kucheza mara nyingi ni mtu ambaye anaonekana anapenda kucheza sana. Kwa hiyo huyu hapa inabidi ajiunge na Taraji kwenye ile school dance ya kwake mwanadada Angel Nyigu. Wamlete pia Bongo aanze kujifundisha kucheza. Anapenda sana kucheza, anapenda sana kucheza binti. Huenda ndio kipaji chake. Siku hizi maana kila kitu ni dili. Kuna madancers wakubwa sana bwana, nilipwa pesa nyingi sana. Kuna watu ambao kwa sababu ukiwa dancer baadaye ukajiendeleza ukawa mwalimu wa kufundisha watu kucheza, basi utakuwa unalipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu siku hizi ni pesa. Siku hizi kila kitu ni pesa. Kucheza cheza tu hivyo mtu anaingiza pesa nyingi tu, yani pesa nyingi sana. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady kwenye page ya mtoto wake Princess Tiffah akiwa anacheza. Anakuambia anajiandaa na stage ya dunia, one day aweze kuonekana kwenye stage kubwa akinengua mtoto akicheza, akionyesha uwezo wake wa kucheza. Mtoto anajua kucheza. Unaambiwa kwamba mtoto amerisi kutoka kwa baba, lakini pia amerisi kutoka kwa mamake mzazi. Wote hawa walikuwa ni baba alikuwa ni msanii mpaka leo hii, lakini pia mama alikuwa ni msanii na ashawahi kushinda tuzo tofauti tofauti kipindi hicho akiwa anaimba. Manake ni pure talent na sio vya kufake. Baba ni msanii mkubwa, anafanya vizuri mpaka leo hii tunapozungumza, anakimbiza East Africa. Lakini pia mama alishawahi kufanya vizuri kipindi cha nyuma, back the days, huko nyuma, tukurudisha huko nyuma, siku za nyuma nyuma, alishawahi kufanya vizuri sana Zari the Boss Lady kwenye engo ya mziki. Mwanao, mtoto wao pia, mtoto wao anakuja kwa kasi kweli kweli, huenda naye pia akaja kuwakimbiza kama alivyowakimbiza Diamond, alivyofanya vizuri Zari the Boss Lady mpaka kufikia hatua akawa anashinda matuzo. Tuangalie kwanza video hiyo ya Tiffah akiwa ananengua, akiwa anacheza. Tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
I said I bend over and bounce it. Yeah, bend over and I said tick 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 tick. I said I bubble it, bubble it, bubble it.
Kama kuangalia Zari anasema kwamba preparing for the world, for world stage. Anajiandaa kwa ajili ya stage ya dunia, jukwaa la dunia, ambapo atapanda pale kuonyesha uwezo wake wa kucheza, ufundi, kukata kiuno. Wasema mom's brains, daddy's talent, plus enough money to make it happen. Kwamba akili ya mama, kipaji cha baba, jumlisha pesa, kufanya kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo huyu hapa mtoto ana kila kitu, ana sababu ya kuweza kufika mbali anakotaka kufika. Wasema Zari hawezi kuwa mpweke humo ndani, maana muda wote watoto wanamburudisha, anaenjoy maisha. Wanasema kwamba wewe ndiye unayempa tabu Taraji. Wanasema kwamba sizeki, namsubiri T, mke wangu peke yangu mimi. Namsubiri T mke wangu peke yangu mimi. Wasema this child is talented kikweli, kamerisi tabia za mamake na babake. Wasema which manners, her dad is an entertainer and so is Tiffah. Wasema entertaining is in DNA, no dancing lesson needed. Huyu mtoto anajua kucheza, like father like daughter. Kako vizuri sana. Diamond alijizaa, Zari alijizaa. Wasema kumekucha, keep up with the Dangote teen. Wanasema kwamba the world is not ready for you, Latifa. It's time to you kuleta matuzo mengine kibao kama babako alivyoleta. Mtoto huyo anakwambia, wanasema wengine ni mjuaji sana. Baada ya ile video ya juzi ambayo aliweza kumposti akiwa analalamika na anamsemea mdada wa kazi na anamwambia kwamba fire her, yani maana yake afukuzwe kazi. Maana yake Tiffah kitendo cha kuwa anaitwa Latifa, Anasema anamfukuze kazi, maanake anasema kwamba mtoto huyo atakuwa na tabia mbaya, afu atakuwa kanajikuta sana, kanajiona ni special sana. Mtoto wa watu anafanya kazi vizuri, kumuita Latifa imekuwa ni kesi. Anamwambia mamake amfukuze kazi, na mamake alikuwa anamwambia kwamba umejaribu kuongea naye? Tiffah anasema sina muda kwa, yani siwezi kuongea naye, cha msingi afukuzwe kazi tu. Sasa hicho kitu watu wengi wa Tanzania hawakupenda, wanasema mtoto huyo anajidai, anajikuta kweli kweli. Lakini tuendelee kuongea na kile kilichopo mezani. Tunazungumzia uwezo wake, kipaji chake cha kuonyesha kwamba yuko talented. Zari the Boss Lady alishawahi kusema kwamba siku moja tutakuja tujivunie mtoto huyu, tutakuja tukae tujisifu mtoto huyu kwamba ana kipaji, mtoto yuko vizuri, amebarikiwa, talented, vitu kama hivyo. This time tunamchukulia poa, lakini ipo siku tutampigia magoti, tutamsifu kwamba mtoto huyu tumebarikiwa wa Tanzania. One day atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Zari anamtabiria, huenda ni mkubwa, akaja kuwa kiongozi, akaja kuwa mkubwa kwa engo yoyote, hatujui ile itakuwa ni engo ipi, lakini Zari anasema awe mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Wasema you so good, mashallah. Wasema kwamba and today you look so pretty, especially with your pretty dress. Wasema kwamba wow baby you are so amazing. Wasema Tiffah, Tiffah, Tiffah nakupenda. Wasema kwamba Diamond Platnumz, that's good. Wasema kwamba yes Tiffah, you got talent, no doubt about it. Wasema kwamba Zari the Boss Lady utakuwa umemwajiri wa kufundisha kucheza huyo mtoto, sio bure. Mbona anajua kucheza hivyo kuliko hata mimi. Wasema ndio raha ya watoto wa uzeeni, ni furaha mtupu. Wasema Tiffah you are too much. Wasema kipaji hakijifichi, wewe ni zaidi ya baba yako. Wewe uko talented na utakuwa ni bora zaidi ya babako mzazi Diamond Platnumz, Simba Dangote, Nasibu Abdul Juma Isaac. Wasema basi inatosha Tiffah. Haya, kavae nguo uende school, it's time for now for school. Wasema kwamba keep it up Tiffah. Wasema chukua mikoba ya baba mapema, superstar Tiffah, wewe ni kiboko kabisa. Wasema watu wa kuwatch mara 10, naombeni tu like hapa, mimi nimetazama zaidi ya mara 10 hii video. Wasema ushachoma kibarua cha watu mdogo wangu. Wasema kwamba utasoma kweli wewe mtoto kweli. Inaonekana pia shule kwako inakuwa ni changamoto, ndio maana hata matokeo yako mamako atakuja kuona akiposti kujivunia umefanya vizuri. Inaonekana darasani wewe ni empty. Wasema my princess, let me be among gonna watch you that day when it comes to go. Sema kwamba my princess, let me be among gonna watch you that day when it comes. Go on my baby, endelea endelea, siku moja nikutazame kwenye jukwaa kubwa ukitoa burudani. Wasema kwamba stage killer like papa. Wasema kwamba it's great Princess Tiffah, endelea kufanya kazi, endelea kuimba, endelea kucheza, endelea kufanya kila kitu ambacho unajua baadaye kitakuja kupatie pesa wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujiakisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi